473 zangu mwenyewe ambazo sasa ni kama nimechukua mshahara nimeenda tumeugawana na wananchi, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ni mzigo mzito, na mimi nilikuwa naona wabunge nikija hapa kuna kuja umealikwa bungeni, unakuja hapa unawaombaomba hata hela wabunge hapa na kila kitu. Sasa hivi ndo nimejifunza kwamba nilikuwa nawaonea sana, wana mzigo mzito wa wananchi. CCM sio wabunge wa ndio. Unajua shida ni kwamba mtu anataka tuje hapa sisi kupinga kila kitu, hatuwezi kupinga kila kitu. Ndio maana umeona kwa mfano mimi nimekataa waziri wa uvuvi asiende kufunga ziwa Tanganyika. Mbona sijasema ndio? Kama tunaenda kufunga ziwa Tanganyika, ndio, mbona sijasema? Nimepinga kwenda kufunga ziwa kwa sababu sioni faida yeye kufunga ziwa, hatuoni hayo manufaa ambao wanayapata. Tunakubaliana na yeye kwenye kupinga uvuvi haramu, hiyo tutashirikiana kwa pamoja, tuzuie uvuvi ambao ni wahovyo katika ziwa Tanganyika ambao unasababisha samaki wanapotea. Lakini kufunga ziwa miezi 3, hiyo hatukubaliani, kwa sababu asilimia 75 ya wananchi wa Kigoma mjini, chakula chetu na mapato yetu tunategemea ziwa Tanganyika. Ukifunga ziwa miezi 3, ina maana watu asilimia 75 umewafungia maisha yao kwa miezi 3. Yeye angeweza kuishi bila hata chochote kwa miezi 3? Angeweza? Unatengeneza umasikini, unakuja kufungua ziwa ili watu washangilie, wakati watu huku washafilisika, watoto washapata utapia mlo, wengine njaa ishawaua, wengine washakimbia na mji, majukumu yashawashinda. So haiwezekani. So sisi watu wa ndio, na kuna baadhi ya vitu lazima tukubaliana. Kwa sababu sasa kuna vitu mmekubaliana nyinyi wenyewe kama chama kwamba ilani yetu inataka twende tukapande miti Kigoma, chama kitumeshakubaliana. Ukifika bungeni unaenda kupinga nini sasa? Unapinga nini? Utakuwa sasa umechanganyikiwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yapo mambo ambayo tutasema ndio na yapo mambo ambayo tutaweka mguu chini kuweza kupinga kwamba hili haliwezekani.